Allahu lahum adhaban shadidan innahum saa ma kanu ya'malun. Ittakhadhu aymanahum, wamezichukua zile imani zao, junnatan, kuwa ni ngawira, kuwa ni ngao. Naam, kuwa ni ngao. Fasaddu an sabilillah, na wakazizuia wao njia za Mwenyezi Mungu. Araaita man ittakhadha ilahahu hawa, unamwona mtu kayachukua yale matamanio yake ndio kafanya kwa Mungu wake. Nafsi yake ikitaka hivi hichi, nafsi yake ikitaka hivi hichi, nafsi yake ikitaka hivi hichi. Hata kama ni ovu, basi nafsi yake ipeleka kule kule, kwa sababu imetamani. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema fasaddu an sabilillah, wanazizuia wao njia za Mwenyezi Mungu. Falahum adhabu muhin, wana wao adhabu yenye mfedhehesho.
Mema ninajifanyia.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah laulahu mahtadaina wala tasaddaqna wala sallaina wa anzilan sakinatan alaina wa thabbit al-aqdama illa qaina. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu sadaqa wa'dahu wa nasara 'abdahu wa a'azza jundahu wa hazama al-ahzaba wahdahu. Wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'ala ad-din kullihi walau kariha al-kafirun. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Tunaendelea katika sura Mujadila ikiwa ni aya ya 13. Aashfaqtum, Allah anasema kuambia hawa walioko mbele ya mtume au ambao hawako mbele ya mtume, kwa sababu mwanzo katajwa yule ambaye hayuko kwa mtume, na pia ametajwa mara ya pili wale ambao waliko kwa mtume. Aashfaqtum, hivi mnachelewa? Antuqaddimu, kutanguliza, baina yaday najwakum sadaqa, baina hayo mazungumzo yenu sadaka. Allah yauliza au Allah yanazungumza kuambia hawa walikuwa na hudhuria kwa mtume au wale ambao hawako kwa mtume. Fa in lam taf'alu, na msipofanya hivyo sasa, wataba Allahu alaikum, na akapokea Mwenyezi Mungu toba zenu, au na akapokea toba Mwenyezi Mungu juu yenu, fa aqimu salata, simamisheni swala. Msipofanya hivyo kutoa sadaka katika hayo mazungumzo ndio kuyazungumza, ili Mwenyezi Mungu kwa hizo sadaka apate kupokea zile toba zenu, ijapokuwa hamjamuomba toba, lakini kwa kutoa ile sadaka Mwenyezi Mungu huwasamehe madhambi mengine. In tajtanibu kabaira ma tunhauna ankum nukaffiru ankum sayiati, mkijiepusha na yale madhambi makubwa makubwa yale, basi hata ya madogo kama msimuombe toba na nasamehe. Tupo tupo eh? Naam. Faaqimu salat, jambo la kwanza simamisheni swala. Wa atu zakat, kisha mtoe zaka. Wa atiu Allah wa rasulah, kisha mtiini Mwenyezi Mungu na mtume wake. Wallah, na Mwenyezi Mungu khabirun, ni mwenye habari, bima ta'malun, kwa yale mnayoyafanya. Yote Mwenyezi Mungu watu wanayofanya basi anayajua. Alam tara, hivyo huoni we Muhammad, ila alladhina, kuona wale ambao tawallau qauman ghadiba Allahu alaihim, tawallau, waliowasimamia, qauman, watu, ghadiba Allahu alaihim, aliowaghadhibikia Mwenyezi Mungu juu yao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia Muhammad, sasa hivi utawaona watu wasimamiwa na wale watu ambao mimi nimewakasirikia, ilhali wale waliowakasirikia mimi wasimamiwe na wale ninawapenda mimi, lakini wale waliokasirika na Mwenyezi Mungu ndio wanaotusimamia sisi hivi sasa. Wale nini waliokasirika na Mwenyezi Mungu sasa hivi sisi ndio wanaotusimamia, ilhali sisi ndio tulikuwa tufanye nini? Tuwasimamie wao.
Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Muhammad, hivyo Muhammad, huoni kuwaona wale ambao tawallau qauma, waliowasimamia watu, ghadiba Allahu alaihim, aliwakasirikia Mwenyezi Mungu juu yao. Yani hao waumini sasa wanaosimamiwa na watu ambao Mwenyezi Mungu amewachukia. Sawa sawa. Ya ayyuhalladhina amanu la tatawallaw qauman ghadiba Allahu alaihim qad ya'isu fil akhirah kama ya'isa al-kuffar min ashabil qubur. Enyi mlioamini, msikubali kutawaliwa na wale waliokasirikia. Qad ya'isu fil akhirah, hakika hao washakata tamaa kuhusu akhira. Kama ya'isa al-kuffar min ashabil qubur, kama walivyo nini makafiri, walivyokataa makafiri Makuraish kuwakataa watu wa makaburini, waliambia hawa sisi si wetu tena, sisi hawa watu makaburini. Qad yaisu fil akhirah, hakika hao wamekata tamaa kuhusu akhira. Kama yaisa al-kuffar, kama walivyokata tamaa makafiri min ashabil qubur, wakati watu makaburini. Msikubali. Sawa sawa. Naam. Wa atu zakata, na mtoe zaka, wa atiu Allah wa rasulahu, na mumtii Mwenyezi Mungu na mtume wake. Wallahu khabirun bima ta'malun, na Mwenyezi Mungu ni mwenye habari juu ya yale mnayofanya. Alam tara, hivi huoni Muhammad, ila alladhina, kuona wale ambao tawallau, waliowatawala au waliowasimamia, qauman, watu, ghadiba Allahu alaihim, aliwakasirikia Mwenyezi Mungu watu hao. Mahum, hawakuwa hawamo waliowasimamia, minkum, miongoni mwenu. Hao waliowasimamia waliowakasirikia hawamo miongoni mwenu, wala minhum, wala miongoni mwao. Subhanallah. Wayahlifuna ala alkadhib, na wanaapa wao juu ya uongo, wallahi billahi tallahi nitafanya kitu fulani. Wa hum ya'lamun, na wao wajua kwamba sisi hapa tuwapa kiuongo, lakini wakuwapia ninyi Waislamu kwa ajili ya kudanganyeni tu, ili na nyinyi muingie tele. Lakini mkishaingia tu basi wanakuja huko, wanakwenda kwa watu wao, wanawaambia vipi, sisi wafanya mzaha tu wale. Lakini wanasemaje? Allahu yastahzi'u bihi wa yamudduhum fi tughyanihim yamahun. Wao wafanya mzaha waumini, lakini katika kuwafanya mzaha waumini Mwenyezi Mungu atawafanyia mzaha wao na atawaonyeshea katika ukafiri wao, lakini wao hawatambui. Lakini kuliko kufanya mzaha sisi, Mwenyezi Mungu anatuangalia na huo mzaha tunaofanyiwa. Je, ule mzaha tuukubali au tuukataa? Ikiwa tuukubali, Mwenyezi Mungu hatafanya mzaha wao, hatatumia Mwenyezi Mungu Allahu yastahzi'u bihi, kwa sababu tuukubali ule mzaha wao. Lakini kwa hatukubali, basi Mwenyezi Mungu ndo atawafanyia istihzai wao. Lakini kwa kukubali, Mwenyezi Mungu hatoleta msaada hata siku moja. Sawa sawa. A'adda Allahu lahum, amewaandalia Mwenyezi Mungu watu hao adhaban shadida, adhabu iliyo bora. Amewaandalia Mwenyezi Mungu watu hao adhaban shadida, adhabu iliyo bora. Innahum, hakika ya watu hao, saan, ni waovu, ma saan ni maovu, ma yale ambayo kanu waliokuwa yaamaluna, wakiyafanya. Innahum, hakika watu hao, saan ni maovu, si ni waovu, yani wanaachwa wao, yanchukuliwa yale matendo yao. Saan ni maovu, ma yale ambayo kanu waliokuwa yaamaluna, wakiyafanya. Ndio sababu ya kuwakamata na kutaka kuwaadhibu. Ittakhadhu aymanahum, wamezichukua imani zao, junnata, kuzifanya kuwa ni ngao, ni ngawira. Sababu kama kwenye vita watu wanapopigana vita huchukua ngawira, ngao zile, yule anayepambana naye hata kama akachoma mshale au akachoma upanga, upige kwenye nini? Kwenye ngawira, usimpige kwenye tumbo lake.
Ngao.
Ngao, naam, ngao,
Sababu ngawira tulishazua ni zile baada ya vita.
naam, ngao. Sasa Ali bin Abi Talib alipokuja kupigana na Amr bin Hud, Ali alikuwa na ngao na Amr bin Hud alikuwa na ngao. Amr bin Hud alikwenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia Mtume, Mtume, mimi wewe nakuheshimu sana, Lakini hebu kama nakuheshimu, hebu chagua sahaba wote katika hao maswahaba zako hao, unipe mmoja mpigane naye, kwa sababu wewe nakuheshimu. Mtume akamwambia sawa. Basi wale masahaba walipoambiwa vile, kila mmoja jificha, kwa sababu akimwangalia Amr bin Hudi ushili kazi ndogo kwa urefu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpa Amr bin Hudi. Lakini sasa katika wote waliokimbia hakukimbia mmoja tu, sahaba Ali bin Abi Talib hakukimbia yeye. Wote walikuwa wanajificha nyuma mtume huko, ajakaa pale pale. Mtume akamshangaa Ali, Umar bin Khattab akimbia, wewe Ali kunkaa hapo kifaranga cha kuku. Maana Ali ni mdogo tu, ni mfupi, na masahaba wote wafupi, basi Ali ndio wa kwanza namba moja katika ufupi. Wakaa hapo. Naam. Amr bin Hud akamwangalia Ali akamwambia Ali, wewe wenzako wote wakimbia nikimbia mie. Wewe unkaa hapo hapo. Akamwambia nikukimbia wewe kwani nani? Wewe nani? Usi kama mimi tu. Hebu ya Rasulullah, hebu nipe izini nikapigane naye mie huyu. Subhanallah. Mtume Muhammad amwangalia Ali amwambia Ali, bana, kwa hilo jaliafiki mimi. Yaani wewe ukapigana na huyu. Hebu jiangalie hivyo ulivyo ya Ali. Alafu muangalie na huyu Amr bin Hud alivyo. Je, wamfikia kweli huyu? Mtume alikofia kwamba Ali ni mdogo. Ali katika masahaba wote Ali ndo mdogo. Alafu ndo alikuwa shujaa. Alikuwa na shajaa, alikuwa na hofu ya kumwogopa Allah, hana hofu ya kumwogopa kiumbe. Umar bin Amr bin Hud akamwambia Mtume, akamwambia mimi nakuachia homework. Wewe fanyie kazi alafu ndio nipe jibu tu mimi. Amr bin Hud akaondoka. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawatawanya masahaba, akamwambia ondokeni kwanza, hakuna vita. Ali akamfuata kwa nafasi yake, akamwambia Mtume bana, tena nyumbani kwa Mtume, Mtume nakuomba Mtume nipe idhini kapigane naye Amr bin Hud. Haiwezekani udhalilishe Uislamu, haiwezekani. Masahaba wote wale wakubwa kubwa kimya. Mtume akamwambia hata wewe nikikuangalia wewe Ali na nikimwangalia na yule haziendi. Utaipataje shingo yake kuikata ule? Na yule shingo yako kuipata wewe rahisi sana, kwa sababu kankuzidi, hata nguvu kankuzidi. Akamwambia Rasulullah, nipe idhini nikapigane. Mtume akamwambia hata idhini hupati. Mtume Ali akaondoka huko ahuzunika sana. Akaenda siku ya pili, nipe idhini nikapigane, mpaka nipe idhini nikapigane. Mtume akamwambia haiwezekani. Siku ya tatu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampeleka Jibrili, akamwambia mpe idhini Ali akapigane. Kweli wakafika mpaka uwanjani. Wafika mpaka uwanjani, suala la kwanza Amr bin Hud amwambia Rasulullah, ya Rasulullah, wewe umeleta kifaranga cha kuku hiki nikipige, watu wa Maka wanaambia kama nakitesa kitoto kama hiki, au sio? Wewe masahaba wakubwa wakubwa wapo hapo waleta kifaranga hiki. Na Ali amwambia, ni sawa kifaranga cha kuku, lakini nakwambia tena, hata mimi nikikupiga nitajitamba sana hapa. Najua kafiri kubwa kama wewe. Jambo la kwanza kabla hajapigana, kutifua vumbi kwanza katikati. Ikawa makafiri hawamuoni Amr bin Hud wala Waislamu hawamuoni Ali. Baada ya kutifua ile vumbi, likaanzishwa panga. Ikawa watu waona vumbi tu, hawaoni watu. Makafiri huko wafurahi, Mtume na masahaba walia.
Hiyo jamaa
Ajua yule jamaa hatoki Ali leo.
toki leo.
Leo huyo hatoki. Peke kidogo watu wasikia mti mkubwa sana ushanguka. Makafiri wasema piga Amr bin Hud, Amr bin Hud. Masahaba tena ndio vichwa vyao vikapogoroka saka kai. Jua leo Ali hatunaye tena. Hata kiasi kidogo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiona kifua kinkuja mbele, na kifua cha Ali ilikuwa hata wewe simama. Kifua cha Ali ilikuwa yani kifua cha Ali ilikuwa tafika hivi. Hapo unaweza kuweka miguu na ukafanya kazi zako huko juu ya bati. Na yeye kantulia hivi akitunisha tu. Akuchukua hapa. Alipofika pale kwa Mtume akamwambia Rasulullah, nimeshamaliza kazi. Mtume kwanza akamwangalia huyu Ali, akaangalia na yule mtu alianguka kule, akasema Ali, hebu njoo. Hebu nipe usiri, umepiga vipi yule kafiri yule? Akasema Rasulullah, yule akatapigana, alipanga yake alikuwa kishaniletea, yani kishaniletea hapa. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaichukua ile ngao yangu, akaiweka hapa kwenye tumbo, ile panga ikafanya nini? Ikachoma ndani ya ile ngao. Ikaganda ile panga. Kuganda nilipoona ile refu ile, nalikata miguu kwanza. Wala nikakata mguu, nikakata na mguu. Nikashusha chini kidogo. Niliposhusha chini nikapiga jump. Nikadunda hivi nikaenda nikamkata kichwa.
Itenganisha baina ya miguu na vibufuru vya juu na kiwiliwili na kichwa. Mtume akamwambia tembea unapotaka katika nchi ya Maka leo, wala usikae katika shughuli zangu kuanzia leo. Tembea kwa nafasi, wala sikuweke kizuizi bwana. Ali akatembea kwa nafasi. Ilipofika kwake njaa, kuna mkate mmoja na komamanga, tena mkate kipande. Amwambia mke wake, mke wangu, mkate vipi huu? Tutakula Hasan na Hussein. Mkewe aambiwa tutakula na Hasan na Hussein mkate huu na komamanga hiki kipande. Akamwambia naam, tutakula huu. Ni kweli. Akaja omba omba, sasa akaja omba omba kokoko. Jamani, nakuja omba chakula, sina njaa. Ali akamwambia mkewe, akamwambia mke wangu, sikiliza kitu kimoja. Komamanga si kipande, ligawe tena mara mbili. Mkate si kipande, gawa mara mbili. Kipande cha komamanga mpe omba omba na kipande cha mkate mpe omba omba. Momba ni mmoja, lakini katika familia kuna watu wanne. Sio kwa sababu na imani. Alipomaliza pale kumpa omba omba, akasema alhamdulillah rabbil alamin. Ali akasema kipande hicho cha komamanga na kipande hicho cha mkate kuleni nyinyi Hasan Hussein na wewe mke wangu, mimi akanitoke. Ali akatoka mpaka akafika jangwani, akamuona mtu anangamia yuaja, na Ali atembea kwa miguu, enda sehemu anakwenda kuja kwenda kupumzika mbali. Alipofika njiani, yule mtu akamwambia Ali, Ali njoo kwenye jangwa. Ali, unakwenda wapi? Akasema kwa safari yangu tunaenda. Unaenda vipi? Mbona naona miguu peku? Kuna kazi yako? Unaenda miguu peku, kipande huna na safari unakwenda ni mbali. Basi chukua huyu ngamia wangu. Ali akamchukua yule ngamia. Cheki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, intansurullaha yansurukum. Mwenyezi Mungu kimnusuru siku zote na atakunusuru. Ali akuwa yule ngamia, yule mwenye ngamia akamwambia Ali, Ali, lakini huyu ngamia mimi nataka tena, kwa sababu safari yangu mimi ni bora zaidi, ni kubwa zaidi kuliko safari yako wewe. Mimi nenda mbali. Sasa nimekuwa nishakupa huyu ngamia, nakupa dirhamu 600. Uniuzie ngamia. Yule mwenye ngamia akampa Ali dirhamu 600. Dirhamu 100 sasa na milioni 16 sasa. Hasa angalia milioni 16 mara 6 mbili. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwasema sasa, a'adda Allahu lahum 'adhaban shadidan innahum sa'a ma kanu ya'malun. Ittakhadhu aymanahum, wamezichukua zile imani zao, junnatan, kuwa ni ngawira, kuwa ni ngao. Naam, kuwa ni ngao. Fasaddu an sabilillah, na wakazizuia wao njia za Mwenyezi Mungu. Araaita man ittakhadha ilahahu hawa, unamwona mtu kayachukua yale matamanio yake ndio kafanya kwa Mungu wake. Nafsi yake ikitaka hivi hichi, nafsi yake ikitaka hivi hichi, nafsi yake ikitaka hivi hichi. Hata kama ni ovu, basi nafsi yake ipeleka kule kule, kwa sababu imetamani. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema fasaddu an sabilillah, wanazizuia wao njia za Mwenyezi Mungu. Falahum adhabu muhin, wana wao adhabu yenye mfedhehesho. Falahum, wana wao adhabu muhin, adhabu yenye mfedhehesho. La tughni anhum amwaluhum, hazitowanufaisha wao mali zao, wala auladuhum, wala watoto wao, minallahi, kwa Mwenyezi Mungu, shay'an, kwa kitu chochote kile. Ulaika, hao, ashabu nar, ni watu wa motoni, hum, hao, fiha, ndani ya moto huo, khaliduna, ni wenye kuingia. Mwenyezi Mungu anasema watoto wao, mali zao hazitowanufaisha na kitu chochote. Almalu walbanun zinatul hayati dunya, mali na watoto jamani ni mapambo katika dunia. Inna min azwajikum aduwwan lakum, au baadhi ya wake zenu au ni maadui zenu pia. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko katika kutupoza sisi, na pia upande fulani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yupo katika kutupiga sisi. Atupoza taratibu huku, kisha anakuja kutupiga huku. Lengo tufanye nini? Turudi kwake na tuwe na ikhlasi na yeye na tumpwekeshe peke yake.
Samehe ya zamani nakiri nime
Kuomba ya Manani wepesi.
Kunifanyia nijue yako dini pamoja na ya dunia.
Yadumu mwangu moyoni,
na kazi kuyafanyia,
yasitoke asilani,
hadi mwisho wa dunia.
Sala zangu na salamu ziende kwa Hashimia, katukuza